Unakuta mtu Mungu kakuletea mtu, lakini namna ambavyo uko casual na huyo mtu hauoni kama ni kitu kikubwa. Watumishi wa Mungu, kwa mujibu wa ile andiko, ukiona watu wazuri wamekuja kwenye maisha yako, hawajaja bahati mbaya. Usiwe casual na hilo jambo. Kila unavyohesabu huyu mtu mwema, huyu mtu mwema, huyu mtu mwema, wote wapo kwenye maisha yako, usichukulie casual. Jua ni heshima ambayo Mungu amekupa kwa sababu anakupenda na kukuthamini. Kwa tafsiri nyingine, watu ambao wanakuja kwenye maisha yetu ni message ya Mungu. Anatuambia kwamba ninakupenda, ninakuheshimu na ninakuthamini. Ndio maana nakupa hawa watu. Kuna watu wanadharau sana, wanachukulia kawaida vitu ambavyo hawakutakiwa kuwa wanavichukulia kawaida. Watu wazuri kwenye maisha yako sio kawaida, ni zawadi Mungu amekupa. You're like, hivi mtu kama huyu ningempataje? Mtu kama huyu ningempataje? Lakini ndo yupo, anakupenda, umwambii kitu. Kama karogwa vile. Na ni kweli karogwa. Karogwa hii. Wewe unajijua wewe ni mtu ambaye watu kuambatana na wewe unawanyima sababu kila siku, lakini wapo tu. Bado ushtuki kwamba huyu mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Ushtuki. Yaani madudu ambayo wewe mwenyewe hivi baadaye ukikaaga hivi ukijiangalia unasema lakini mimi mbona ni mtu wa ovyo jamani. Unajikasirikia mpaka unataka uanze kujiadhibu pamoja na madudu yako yote hayo, makorokoro yako yote hayo. Mtu yuko tu na wewe hivi. Anasema tunampa nafasi, atajisahihisha. Watu wahangaike na wewe wakupe nafasi ujisahihishe, wewe ni nani? Wengine kwa kukosa akili utasikia, kwani mtu ni huyu tu peke yake? Kama vipi pita hivi, tapata mtu mwingine, ngoja aondoke. Alafu ukae kwenye jango la miaka kama 4 hivi ya kukosa mtu mzuri, ndio utakuja kugundua kwamba hey, kumbe wale watu walikuwa hawatokei tu. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Huyu anakusaidia, unavuruga, hautaki kusaidika. Huyu anakusaidia, umefika tu mbele kidogo umevuruga. Destiny helpers kibao wanakuja, wanakufanyia vizuri. Hauwezi kutreasure ile kitu. You are sending a bad message to God. Sema I'll be careful. Anasema kwa kuwa nimekupenda, nimekuheshimu, na kwa sababu wewe ni wa thamani kwangu, nitakupa watu. So God gives you people because he honors you. Mungu anapokupa watu ni trust you, amekuonesha I believe in you. Ndio maana ni vizuri sana kuhakikisha kwamba unatumia vizuri hiyo heshima ambayo Mungu anakupa. When God honors you truly truly, moja ya kipimo ni aina ya watu ambao atawaleta. Ataanza kukuletea watu ambao ni quality ya juu. Anakuletea watu hivi ambao wakikushauri, mashauri yao yanaleta umaana kwenye maisha yako, yanageuza vitu. Anakuletea watu ambao wanaweza wakakushika mkono. So watu ni zawadi ambayo Mungu anatupa kwa sababu ametuheshimu. Ukimisuse hayo mahusiano ambayo Mungu amekupa, ni kumwambia Mungu kwamba mimi sio mtu wa kuaminika. Umeelewa? Unakuwa unatuma message mbaya sana kwa Mungu. Ninaufundisha moyo wangu kujali na kuzingatia kila mtu anayekuja kanisani. To me, yule mtu ni muhimu sana, kwa sababu kwangu mimi ile ni imani Mungu amenipa, ule ni upendo, ile ni heshima. Learn to do the same. Isaya 43 mstari wa 3.